Ujenzi wa majengo haya ni mwendelezo wa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015 inayosisitiza ujenzi wa majengo ya ofisi na makazi kwa watumishi wa umma kwa lengo la kuipunguzia serikali gharama ya kodi ya pango pamoja na kuimarisha utendaji na uwajibikaji wa watumishi wa umma katika kuwahudumia Watanzania. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, kwa niaba yenu nitumie fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa uamuzi wake wa busara aliochukua kuwapatia fedha idara ya uhamiaji kwa ajili ya kununua nyumba hizi za makazi ili kuboresha utendaji wao wa kazi ndani ya idara hapa makao makuu ya nchi Dodoma. Uamuzi huu wa Mheshimiwa Rais ambao leo hii tunashuhudia utekelezaji wake kupitia makabidhiano haya ambayo nitayafanya baada ya muda mfupi utasaidia sana kufanya maafisa na askari wa uhamiaji kukaa kwenye makazi hayo kwa pamoja, kuweza kushirikiana katika kutekeleza majukumu yao ya kazi, lakini pia hata majukumu yao ya kijamii kwa pamoja. Lakini pia ni kufanya sasa kuwafanya wananchi watumishi wa kazi hawa, maafisa wetu wa kazi kuwa mahali hapa wakiishi kama raia wengine ambao pia wako jirani na eneo hili. Kwa utendaji huo utawezesha sasa kuonyesha ule umuhimu wa makamanda wetu na majirani zetu, raia wetu, kuona kwamba makamanda hawa ni sehemu yao. Utekelezaji wa mradi huu umetoa ajira zaidi ya 1000, ikiwa ni sawa na ajira 800 za mafundi na ajira 200 kwa watoa huduma za chakula, yani mamalishe, babalishe na wote ambao wamejihusisha katika kutoa huduma kwa wanaofanya kazi kwenye maeneo haya. Upatikanaji wa ajira hizo umechangia sana kuongeza kipato kwa walengwa na kusaidia kujikwamua dhidi ya umaskini.
Tunahitimisha awamu ya tano kwa kujifunza vizuri, hasa katika eneo hili la makazi. Wananchi wanahitaji makazi bora lakini ya gharama nafuu. Tunajua baadhi ya nyumba tulizojenga watu wamelipa benki kwa gharama ya riba asilimia 25, lakini walikuwa wanatakiwa walipe kwa muda chini ya miaka 10. Sasa tumejifunza zaidi. Nataka kuambia Mheshimiwa Waziri Mkuu, sasa tunaanza kujenga nyumba ambazo zitakuwa nafuu zaidi kwa tafsiri yenyewe ya gharama nafuu kwa wananchi. Nyumba nyingi zilizokuwa zinaitwa za gharama nafuu siku za nyuma hazikuwa za gharama nafuu ukweli, kwa sababu wananchi walikuwa wanakopa benki kwanza, halafu wanampa mjenzi National Housing na wengine wengi walioingia kwenye soko. Yeye kule anaendelea kukatwa riba, lakini anapanga nyumba mtaani. Sasa nyumba hajajengewa, na huyu anayempa fedha ya kumjengea anaweza kajenga kwa muda anaotaka, miaka 3 anamkabidhi nyumba, lakini katika miaka 3 hiyo huyu mwananchi anaendelea kulipia mkopo wake, lakini anaendelea kulipa pango la nyumba. Sasa tumebadilisha kero hiyo, haitakuwepo tena. Kwa nyumba hizi tunazojenga, mwananchi atalipa siku tunapompa funguo ya nyumba, na National Housing tutamwelekeza mahali pa kukopa. Na kwa mara ya kwanza sasa serikali itakopesha, itawasaidia wananchi kukopa kununua nyumba hizi, na watalipa riba ya tarakimu single digit isiyozidi asilimia 10, yani itakuwa single digit kwa mara ya kwanza. Mikopo hii wananchi watakopa katika benki ya Azania ambaye tumenegotiate, tumeingia nayo mkataba kwa single digit, na sisi tutakopa sasa, na sisi tutakopa, lakini tutapata faida. Na kwa mara ya kwanza wananchi wataweza kukopeshwa hizi nyumba, na sisi tutawasaidia kulipa, na muda wa kulipa madeni umeongezwa kidogo. Mwananchi hawezi kukatwa miaka 5, hasa wafanyakazi wanaolengwa wakawa wamemaliza deni hili. Tutawapeleka mpaka miaka 15 hivi, tunaamini kwamba wanakuwa wana uwezo wa kulipa.
Naomba kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, na kwako binafsi pamoja na serikali ya awamu ya tano kwa kutuwezesha idara ya uhamiaji kupata nyumba 103 za makazi kwa maafisa, askari na watumishi wa idara ya uhamiaji ambazo leo zitakabidhiwa rasmi. Hatua hii ni kielelezo Cha kipaumbele ya serikali katika kuboresha makazi ya askari na vyombo vya ulinzi na usalama pamoja na wananchi kwa ujumla. Upatikanaji wa nyumba hizi utasaidia sana maafisa na askari wa uhamiaji kuishi maeneo maalum badala kama ilivyokuwa awali ambapo walilazimika kutafuta nyumba za makazi uraiani. Sambamba na hilo, itasaidia kuimarisha ulinzi na usalama wa nchi yetu, kwani itakuwa ni rahisi kuwapata askari walio katika eneo moja mara wanapohitajika.